Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ayuha almu'minun, katika yale tuliangazia darsa ya nyuma, tuliweza kuzungumzia juu ya Madaini Saleh na Ashab al-Hijr na namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni wenye kuamrisha masahaba walipoenda katika vita vya Tabuk, walipopitia sehemu hizo, aliwaamrisha wamwage maji na watupe ile chakula waliokuwa au unga walikuwa wamekanda. Akawaamrisha kwamba sehemu ambapo adhabu ya Mwenyezi Mungu imeshuka musiwe ni wenye kukurubia. Na kabla hawajafika Tabuk, kuna baadhi ya matukio yalitokezea na tulimwangazia pia katika darsa ya jana Abi Dharr al-Ghifari na Abdullah Dhil Bijadain. Tukakwamia katika nukta pindi Rasul sallallahu alaihi wasallam wako tayari kuendelea na msafara kuelekea Tabuk, mara masahaba wakiangalia kulia na kushoto wahisi ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam ngamia wake hayuko, amekosekana. Nafikiri tulikwamia hapa jana, sio? Katika nukta hii. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hawajafika Tabuk asema akmala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariqahu ila Tabuk falamma kana bi ba'd at-tariq dallat naqatuhu, alipokuwa yuko katika hali ya msafara basi ngamia wake akapotea. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia wake maarufu ajulikana kwa jina Naam, Qaswa, ahsant, Qaswa. Na walipomkosa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, munafiqin wakaanza kuzungumza vibaya, na yule aliyeanza kuzungumza maneno mabaya ni Zaid ibn Lusait, na huyu alikuwa ni Myahudi kutoka kabila ya Bani Qainuqa. Na pindi walipokuwa Madina, walipoona kwamba Waislamu wamepata nguvu na Rasul sallallahu alaihi wasallam amepata ushindi, wakaamua kujiunga katika Uislamu, ili hali wao nia yao si Uislamu. Sasa huyu ni munafiq Zaid ibn Lusait, lakini watu hawajui kama ni munafiq. Akaanza kuzungumza maneno ambayo si mazuri, akasema alaysa Muhammadun yaz'umu annahu nabii, si huyu Muhammad adai na kujifanya kwamba yeye ni mtume? Angalia ukosefu wa adabu, amuita mtume kwa jina lake Muhammad. Asema alaysa Muhammadun yaz'umu annahu nabii, si huyu Muhammad ajifanya na kudai kwamba yeye ni mtume? Wayukhbirukum an khabari sama, na yueti yakuwa ni mwenye kueleza habari zinazotoka mbinguni kutoka Mwenyezi Mungu. Wa huwa la yadri aina naqatu, vipi awe ni mtume na vipi awe na uwezo wa kuweza kueleza habari kutoka mbinguni? Iweje leo ashindwa kujua ngamia wake yuwapi? Fankara alayhi nafarun min as-sahaba, baadhi ya masahaba waliposikia maneno haya wakaanza kumkemea, wakamwambia qatalaka Allah nafaqt, wewe Mwenyezi Mungu akuangamize, umekuwa na nifaq. Wamesemaje? Imekuwaje wakamwita kwamba wewe umekuwa na nifaq? Wamehisi namna anavyomkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwita kwa jina na kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi huyu aseme ni mtume, ngamia wake hajui ameenda wapi, na ili aseme apata ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu, iweje? Wakamwambia qatalaka Allahu nafaqt, wewe Mwenyezi Mungu akuangamiza, wewe ni mnafiki, wewe imani ni kwa ulimi tu, lakini huku ndani tunajua wewe si Muislamu. Leo siri yake imetoboka. Qala falima kharajta wa hadha fi nafsik, ambaye ikiwa wewe humwamini Mtume Muhammad, kwa nini umekuja katika vita?
Na wewe katika nafsi yako wajua kwamba wewe si Muislamu. Leo tumekujua kwamba wewe si Muislamu, muda huo wote tutakuwa na wewe mmoja wetu. Nini kilichokufanya uje katika vita hivi na katika dhiki na joto? Kwa nini ukuja kujisumbua? Qala, akasema Zaid ibn Lusaid munafiq, qala kharajtu liusiba ardan min ad-dunya, asema mimi sijakuja kutetea dini ya Mwenyezi Mungu wala kumtetea Muhammad, hiyo si malengo yangu. Mimi ninakuja, najua vita hivi tuweza kupata mali nyingi na ngawira. Nimetoka, lengo langu ni dunia, si lingine. Wakashtuka, fasabuhu, wakaanza kumkemea na kumtukana. Waqalu lahu, wakamwambia wallahi ma nakunu minka bisabil walau alimna anna hadha fi nafsika ma sahibtana saa. Asema wewe haufai kuwa na sisi, na lau tungejua tutoka Madina kwamba wewe ni mnafiki, muda huo wote hatukukujua, lakini leo lau tungejua haungetufuata. Kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam jeshi aligawanya kundi tofauti tofauti. Sasa yeye akajiunga moja na pamoja na moja katika hizi kundi, wakiwa chini ya uongozi wa Umara ibn Hazm al-Badri aliyehudhuria vita vya Badr. Akasema mimi nataka kuwa katika kundi yenu. Akamwambia basi karibu njoo. Wakawa sema twajuta, lau tungejua kwamba wewe ni mnafiki na tungejua kwamba umetoka kwa ajili ya dunia si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, haungetufuata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwona Umara kiongozi wa hiyo kundi, akamwambia inna rajulan qal, nimepata wahi kutoka mbinguni kwamba kuna mtu mmoja wenu katika kundi lenu amesema, hadha Muhammad yukhbirukum annahu nabii wa yaz'umu annahu yukhbirukum bi amri as-samaa wa huwa la yadri aina naqatu. Kuna mmoja wenu hapo asema ya kwamba huyu Muhammad yaeleza kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yuadai ya kwamba yapata ujumbe kutoka mbinguni, yapata wahi, wa huwa la yadri aina naqatu, na ili hali hajui ngamia wake yuwapi. Ar-Rasul akamwambia, sasa madamu mtu wako yasema hivyo, na mimi wacha nikwambie yangu, wa inni wallahi ma a'lamu illa ma 'allamani Allah. Asema wallahi, mtume hapa, mimi siwezi kujua isipokuwa yale ambaye Mungu amefanya nini, ameniambia. Siwezi kujua yaliyofichika, na ndio maana hakuna mtu anayejua ghaib yaliyofichika isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amlakinisha mtume wake aseme, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Ar-Rasul ambiwe, ewe Muhammad, waambie ningejua na ningekuwa najua yaliyofichika, basi ningefanya bidii kukithirisha khairi, kwa sababu najua kesho kuna khairi fulani itakuja itatokezea, ningejipanga kuanzia leo ili niweze kupata khairi nyingi hiyo inayokuja. Na ningejua kwamba kuna shida fulani itakayotokezea kesho, ningejiepusha, wama massani yasu, na hakuna shida ingenipata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud angejua Hamza tauawa na Mus'ab, Ar-Rasul hangechukua hatua hiyo, lakini hajui yaliyofichika. Akamwambia, mwambieni huyo munafiki, mwambieni huyo Myahudi, wa inni wallahi ma a'lamu illa ma 'allamani Allah wa qad dallani 'alayha, na mimi sijui wala sina elimu isipokuwa yale ambayo Allah amenieleza na kunifundisha. Waqad dallani Allahu 'alayha, na hivi sasa Allah ashanieleza ngamia wangu yuwapi, ashanieleza. Tayib, kuna nukta hapa lazima nisimamie. Wapo watu ambao wanaodai wanajua yaliyofichika, wanajua ya kesho, wanajua ambayo yasiyojulikana. Na wanadamu huwa na hofu na mustakbal, huwa na hofu na mustakbal, yani ya kesho.
Mtu ana wasiwasi, hii kazi itakuwaje? Mtu ana wasiwasi, hii biashara nimetie pesa itakuwaje? Mtu ana wasiwasi, hii ndoa ambayo nataka kumwoa huu msichana itakuwaje? Watu huwa na wasiwasi na yanayokuja mbele. Sasa ili kuepukana na wasiwasi, shetani amekuja na mbinu kueleza watu ya kwamba ukitaka kujua ya kesho, basi kuna njia yenye kukusaidia kujua kwamba hii kesho itafanyika ama haifanyiki. Wakaanza kufanya kazi na majini na mashetani, na hao majini na mashetani wakawa ni wenye kufundisha aina ya elimu ambayo inawasaidia jinsi ya kufanya kazi nao. Nao ni elimu ya sihri na elimu ya mambo ya manyota. Na wakatumia elimu ya nyota kudanganya watu, wakimwambia we nyota yako nzuri, we nyota yako si nzuri. Na hii kwa bahati mbaya yapatikana mpaka katika jamii ya Kiislamu, ya kwamba kuna watu wanaamini ya kwamba fulani aweza kuniambia hili jambo litakuwa sawa ama si sawa. Aanze kumchorea chorea na kumtanabahisha, amwambie huyu ni atakufaa, huyu hatakufaa. Kivipi? Ambe nyota yaonesha, waliyadhu billah. Na maal asaf, baadhi ya Waislamu wamekuwa na tabia kutafuta nyota ya semaji, kusoma mkono au kunywa anapokunywa kahawa kupewa kikombe cha kahawa, au kuna .com siku hizi wenye kwenda katika gazeti, ukienda Daily Nation, Standard, waangalia we kama ni Cancer, kama we ni Capricorn, kama we ni bahati yako, watakwambia leo madamu wewe umezaliwa tarehe fulani mpaka tarehe fulani, siku yako leo itakuwa na hivi na hivi na hivi, na yule mtu yuamini, waliyadhu billah. Na Rasul asema wa inni wallahi ma a'lamu illa ma 'allamani Allah. Nimeahidi mara nyingi kuja kutolea khutba maudhui hii, na inshallah nitakuja kuzungumzia masala ya nyota na watu kuamini wapiga ramli na watu kutafuta ujumbe na kutaka kujua kesho hali itakuwa vipi. Anayetaka kuchukua hatua ima ya biashara ama ya kazi ama ya ndoa ama ya safari, hajui atakumbana na nini, ana wasiwasi, ataka kujua hili jambo nifanye ama nisifanye, lina khairi lina shari, hajui. Tumepewa dawa, tumepewa suluhisho gani? Salatul istikhara, salat al-istikhara. Na Rasul alikuwa akiwafundisha masahaba dua ya istikhara na salatul istikhara, kama vile anavyowafundisha swala, namna ya kuswali, namna ya kusema dhikri katika rukuu, katika sujud, akiwafundisha watu waliosilimu namna ya kufanya ibada na swala na tahiyat na kusema dua ya sujud na dhikri ya sujud. Pia alikuwa akiwafundisha dua ya istikhara kama vile anavyofundisha swala. Ar-Rasul akasema waqad dallani Allahu alayhi, mimi sijui isipokuwa yale ambaye Allah atakayonijuza, lakini hivi sasa Allah ashanijuza, ashaniambia ngamia wangu yuko wapi. Wa hiya fi hadha alwadi, mtafuteni baada bonde hili mutamwona yuko pale. Na yule ngamia amekwama pale kwa nini? Akasema fi shi'bi kadha wa kadha, sehemu fulani kadha wa kadha mtampata. Kwa nini yuko pale ngamia? Qad habasatha shajaratun bizimamiha, kuna mti alikuwa ameenda kula. Sasa katika hali ya kula ile mti, ile kamba ambayo ilikuwa akishikiwa nayo ngamia imefungika na kusokota kwa mti mpaka ameshindwa kutoka. Ndio maana huyo ngamia amekwama pale. Fantaliqu hatta ta'tuni biha, nendeni mukamtoe huyo ngamia na muje na mumlete kwangu. Masahaba ridwanullahi alaihim wakafanya hivyo, wakaenda. Umara ibn Hazm akaenda akaona ngamia vile alivyokuwa, kamba imesokotana kwa mti, akafunua funua, akamtoa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umara ibn Zaid, Umara ambaye ni kiongozi, Umara ibn Hazm ambaye ni kiongozi, Akawa ni mwenye kusikia habari aliyesema ni nani huyu aliyedai kwamba mtume, kwa nini haeleze ngamia yake yuko wapi kama yeye kweli ni mtume? Akagundua kwamba ni Zaid ibn Lusaid. Akamwendea akamwambia, fi rahli ladahiyatun wama ash'ur ukhruj ayu adu wallahi min rahli fala tashabni. Akamwendea akamwambia, katika kundi langu, msafara wangu, kumbe nina mnafiki hapa, mtu mwovu namna hii. Ukhruj, toka, fala tusahibni, fala tashabni, usisuhubiane na mimi na sitaki kukuona katika kundi langu, nenda zako. Kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul alivyorudi Madina, na wewe pia jipange, usikae hapa na sisi. Alhamdulillah, wakaenda katika hali ya msafara mpaka usiku ilipofika, wakapumzika na bado hawajafika Tabuk. Walipoamka alfajiri, tulisema Abdullah ibn Mas'ud siku moja akiamka alfajiri amuona nani? Ar-Rasul afanya nini? Akimzika Abdullah Dhil Bijadain. Na masahaba walipokusanyika, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ikawa ameenda pamoja na Al-Mughira ibn Shu'ba. Asema Mughira ibn Shu'ba, adala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ana ma'ahu fi ghazwati Tabuk qabla al-fajr. Asema Rasul ametoka kabla salati al-fajr na mimi niko pamoja naye, ameenda kujiandaa kwa ajili ya swala. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaenda kukidhi haja zake, akaja akajiosha, akaja kwangu akataka kutawadha, nikaanza kumwagia maji. Faghasala kaffaihi, akaosha viganja vyake viwili. Thumma ghasala wajhahu, akaosha uso na mdomo na uso. Na mtu kuosha mdomo, mdomo iko wapi? Kwa tumbo? Iko kwa uso, sio? Kumaanisha ameosha nini? Mdomo pamoja na uso. Thumma hasara an dhira'aihi, akanyanyua nguo yake mpaka misuli yake ya mikono ikaonekana, akaanza kuosha mikono yake. Wamasaha ra'sahu. Watu wengi wakitawadha hawafuati mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Famsahu biruusikum, Allah asema katika Qur'an Suratul Maida. Na hapa Rasul wamasaha ra'sahu, akapanguza. Unapotawadha kila sehemu waosha isipokuwa kichwa, fanya nini? Wapanguza. Wamasaha birasihi, kisha thumma tawadda ala khuffaihi. Ar-Rasul hakuosha miguu kwa sababu ilikuwa safari na alikuwa amevaa khuffain. Si nilikupa wewe? Limpa nani? Iko wapi? Nyumbani. Wavaa huwa sawa. Leo ukivaa vaa kama una udhu, alafu panguza kwa juu. Ar-Rasul akapanguza khuffain. Tayib, walipotoka pale Ar-Rasul akifika watu washaingia swala. Akifika pale salat al-fajr amechelewa, alikuwa yokidhi haja akaenda kutawadha. Akifika waumini salat al-fajr wakati wakaamua kuswali. Nani anayeswalisha? Abdurrahman ibn Auf. Ar-Rasul raka moja imempita, akaja akafunga swala nyuma ya Abdurrahman ibn Auf. Alipomaliza Abdurrahman ibn Auf alipotoa salamu, akainuka akalipa raka inayofuata. Baadaye masahaba walipomwona Rasul ameinuka kukidhi raka moja, wakaanza kuleta tasbih kama kuna makosa imetokezea, kwa sababu hawajazoea kuswali mtume kuswalisha, wamezoea mtume yuwaswalisha, wala si mwenye kuswalishwa. Tuelewana, sio? Sasa wakaanza kuleta tasbih, subhanallah. Baadaye Rasul akamwambia, la ahsantum, swala zenu ziko sawa, hata kama si mimi niliyoswalisha. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuswali nyuma ya masahaba wawili peke yake, Abdurrahman ibn Auf na nani? Ahsant, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hao ndo masahabi wawili waliwahi kumswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdurrahman ibn Auf akaswalisha salat al-fajr. Husemekana katika hadith iliyokuja katika Musnad Imam Ahmad japokuwa baadhi ya ulama wamedhoofisha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ma qubida nabiyyun qat hatta yusalli khalfa rajulin salih min ummati, hakuna mtume Mwenyezi Mungu aliyekufa ila kabla kufa kwake ataswali nyuma ya mmoja katika umma wake. Na ameswali nyuma ya nani? Abdurrahman ibn Auf, na ataswali nyuma ya Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wardah. Katika hali kama hiyo, wakaendelea na msafara, wakaa mchana mzima. Walipokuwa katika hali ya kuendelea na safara, joto likazidi, na imebakia siku moja tu wafike wapi? Tabuk. Hapo masahaba joto lilipozidi na njaa lilipozidi, ar-Rasul akawa ni mwenye kuwajenga moyo na kuwapa morali, akawaambia innakum satatuna ghadan insha Allah ainu Tabuk, kesho insha Allah mida kama hizi mtakuwa mmeshafika sehemu ya Tabuk, bali kuna ain. Ain kwa lugha leo au lugha ya Kiingereza tutaita spring. Spring. Kuna mahali ardhi maji inatoka kwa chini. Unajua sources of water, sio? Ama mkusoma geography, sio? Kuna mito, rivers, kuna lakes, kuna ziwa, kuna well, kisima, na kuna springs. Unaona tu mahali ardhi inapasuka inatoa maji. Na alhamdulillah watu wa Mombasa, kuna ukienda Voi kuna Mzima Springs, sio? Ya supply watu wote, millions of people. Hasa Rasul akamwambia kule Tabuk tutafika kesho at around this time, muda kama huu tutakuwa tushafika. Na tukifika kule kuna spring, kuna ain. So tukifika pale mtatumia maji. Lakini akawaambia wa innakum lan ta'tuha hatta yudhi an-nahar, hamutafika ila baada ya dhuha. Faman jaaha, atakayefika mbele yangu pale watu 30,000, fala yamassa min maiha shay'an hatta ati, asiguse mtu hiyo maji mpaka mimi nifike. Basi usiku ikafika na masahaba wamechoka na Rasul amechoka sana. Abi Qatada asema usiku huo Ar-Rasul akawa amelemewa kiasi cha kuwa alikuwa akilala na kusinzia mpaka yule mnyama wake ngamia wake yuenda njia tofauti. Asema ikawa mimi nakuja karibu na mtume na msukuma yule ngamia taratibu asiende njia tofauti bila kumwamsha nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mara Rasul akashtuka mara ya kwanza, mara pili Rasul akasinzia mpaka yule ngamia akaanza kwenda njia, nikamsukuma taratibu, Rasul akazinduka. Mara ya tatu Rasul usingizi ulimbeba haswa. Asema kana wahiya ashaddu min almailatayn alulayayn hatta kada yanjafil Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, karibu hata mtume kuanguka akiwa juu ya ngamia. Faataituhu fada'amtuhu, nikaja karibu kwake nimsupport, hata inkesa akianguka ataniangukia mimi, hata anguka chini. Qala farafa'a ra'sa, mtume akanyanyua uso akaniona. Faqala man hadha, ni giza usiku. Qultu Abu Qatada, mimi ni Abu Qatada. Ar-Rasul akamuuliza mata kana hadha masiruka minni, we muda gani wanifuata ili nisianguke? Qala Rasulullah, usiku mzima niko nyuma yako. Ar-Rasul akamwambia hafidhaka Allah bima hafidhtani bihi nabiyahu, Allah kuhifadhi kama ulivyomhifadhi mtume wake. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, akaamua njiani, asema hapa emu tukaeni tupumzikeni. Fawadaa ra'sahu, akaweka kichwa chake, lakini akasema ihfadhu alaina salatana, basi kuweni ni wenye kutuchungia swala zetu, usingizi usituchukue. Qala fanimna, tukalala. Katika baadhi riwaya Ar-Rasul akauliza, man yaklauna al-laila, nani atakuwa ni mwenye kutuchungia usiku salat al-fajr situshupite? Kama kawaida, nani akasema mimi? Bilal, kwa sababu ni muadhin. Wajua na muadhin huwa halali usingizi vizuri usiku, atakakadhini adhana ya kwanza, adhana ya pili. Sisi watu wafikiria kuwa hii salat al-fajr, sio? Lakini muadhin yafikiria adhana ya kwanza, yafikiria adhana ya pili. Saa 9 usiku yeye ashaamka. Bilal akasema ana. Basi wakalala, lakini walilala na Bilal usingizi pia ikambeba, na Rasul usingizi ikambeba, salat al-fajr ikawapita, jua ikatoka, joto la jua ndo wakashtuka. Sasa hali hii ikawashtua masahaba, wakaanza kuambiana, wakaanza kuamshana, na Rasul akaamka. Na kama kawaida Ar-Rasul atauliza, yuwapi nani alipewa jukumu masulia ya kutuamsha? Bilal akajitetea akasema, ya Rasulullah, ile shida ya usingizi pia imenipata mimi, nia yangu ilikuwa nzuri, lakini usingizi ikanibeba. Ndio maana usingizi huitwa sultan. Sultan yani bimaana hakuna kitu ya kuangusha kama usingizi. Waweza kustahimilia njaa kidogo, lakini usingizi mtu hawezi kustahimilia akikosa kulala muda mrefu. Na mtu anapokosa usingizi huwa mood zake humbadilikia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaamrisha masahaba, akawaambia masahaba, msiogope, tutapata maji mbele. Lakini hapo hapo wakaamua kutawadha, wakaamua kuswali. Bilal radhiyallahu anhu akaadhini, thumma adhana Bilal bisalah, najua limetoka. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atayn, baada ya kutawadha wakaadhini, ar-Rasul akaswali rak'atayn qabla al-fajr. Thumma salla al-ghadata, akaswali ghada bimaana salat al-fajr. Baada hapo ar-Rasul akaleta adhkar baada as-salah, wakaamua kuendelea na msafara. Asema Abi Qatada, faja'ala ba'duna ba'dan yahmisu ila ba'd, ma kafaratu ma sana'na bitafritina fi salatina. Ar-Rasul wakaanza kuulizana, sisi tumefanya makosa makubwa, salatu al-fajr imetupita, tufanye nini ili iwe ni sababu ya sisi kurekebisha kosa tulilolifanya? Habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul akamwambia, ama lakum fiya uswa, kwani mimi si mfano mzuri kwenu? Si mmeona nilivyofanya na nyinyi pia mmefanya hivyo, ama mlikuwa mwataka lipi la ziada? Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawarekebisha akawaambia, ama innahu laysa fi an-nawmi tafrit, inma at-tafritu ala man lam yusalli as-salata hatta yaji'u waqta as-salati al-ukhra, faman fa'ala dhalika falyusalliha hina yantabihu laha, fa idha kana al-ghadu falyusalliha 'inda waqtiha. Ar-Rasul asema, ikiwa usingizi umekubeba ukakuchukua na hukukusudia, ukalala mapema, ukaakilisha mtu, kama ni alamu ukaeka mpaka ukaswali mpaka wakati ukapita, basi hiyo si makosa ikiwa umekuwa ni mwenye kuchukua sababu zote ya kutopitwa na swala. Sijui kama tuelewana. Kwa nini nukta hii ni muhimu? Kwa sababu mu'min unapopenda kheri, kuna njia shetani hukuvunja nia, na njia ya kwanza shetani kukushinda na kukuonesha kwamba leo atakuwa ni mwenye kukushinda na kukuharibia siku yako ni siku akifanya bidii upitwe na salati alfajr, yani siku hiyo wajiona ovyo kabisa. Lakini ikiwa umelala mapema ukatafuta sababu za kuamka na si kawaida yako, ukapitikiwa kibahati mbaya, basi haulaumiwi. Sijui kama tuelewana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, innama tafritu, kule kuvuka mipaka na yule mtu kupuuza swala ni yule ambaye swala ilimpita mpaka akafikiwa na wakati mwingine wa swala nyingine. Kwa hivyo mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kutanabahi na kujua ya kwamba swala imempita, basi ainuke aswali. There is no solution. Umechelewa, kaa, tawadha, swali, endelea na maisha yako maadamu haukukusudia. Katika hali ya hiyo, wakiendelea wakawa ni wenye kukaribia wakati wa dhuha, kumaanisha ikifika wakati wa dhuha watakuwa baada ya dhuha watakuwa wamefika Tabuk na wamefikia katika hiyo ain. Lakini pale walipokaribia masahaba wakasema, ya Rasulullah, tusikia kiu, tumeangamia kwa kiu. Ya Rasulullah, halakna atashna. Qala sallallahu alayhi wasallam, la hulka alaykum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kufika hiyo sehemu. Sasa munafiqin kwa sababu ya kiu walikataa kufuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasul alisema, innakum satatuna ghadan insha Allah aina Tabuk wa innakum lan ta'tuha hatta yudhi an-nahar faman jaaha minkum fala yamassa min ma'iha shay'an hatta ati. Ar-Rasul akatoa mwongozo akamwambia, kesho mtakuwa mmefika Tabuk, sehemu palipokuwa na ain. Akaeleza akasema, na hamutafika huko ila baada wakati wa dhuha, mchana. Atakayefika mbele yangu au kati yenu atakayefika mbele yetu, basi asiguse maji hayo mpaka nifike. Watu wawili munafiqin wakaamua kwenda mapema, wakafika mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa kwamba wametangulia hakufurahishwa. Walipofika pale, wale nao kwa sababu ya tamaa wakaingia katika sehemu iliyokuwa na maji, hiyo spring, katika hali ya kunywa wakaingia wakazama na wakakufia ndani. Wamekufa ili hali wao wamemaasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya laha min khasara. Ar-Rasul alipofika pale akawa ni mwenye kukusanya maji, akaosha Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake na mikono yake, akarudia na ile Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, ikapatikana maji nyingi, yakawa maji imezidi ikatosha watu 30,000 kwa baraka za dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh ibn Jabal alikuwa naye, wana hii sehemu na hii maji, yushaku ya Muadh in talat bika hayat an tara ma hahuna qad malia jinanan. Ona hapa namna ilivyokauka. Mwenyezi Mungu akikupa umri utakuja kuona hapa hakuna isipokuwa jinan, bimaana gardens, miti, mimea, baraka kwa sababu ya hii maji namna inavyokuwa nyingi. Kisha Rasul akasema, la in baqitum au man baqiya minkum latasma'unna bihadha alwadi, atakayebakia mmoja wenu ama kati yenu apate umri, mtakuja kupata habari ya hii wadi. Wadi ni sehemu ambapo mito hupita, valley. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofika Tabuk akaanza kuzungumza na waumini. Ar-Rasul akaanza kutoa khutba, akasema, ma fi nnasi mithlu rajulin akhidhin bi'inani farasi liyujahida fi sabilillah wa yajtaniba shurura nnas mithla rajulin badin fi ghanami yaqri'u dhayfahu wa yuaddi haqqahu. Ar-Rasul asema hakuna mfano wa watu waliokuwa wazuri isipokuwa mfano bora ni yule mtu aliyeamua kumchukua farasi wake na aende kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu na aepukana na shari za watu, mfano wa mtu ambaye alikuwa badia yachunga mbuzi wake, achunga ngamia mbuzi zake, achunga mangamia pia. Baada hapo ni kuwa ni mwenye kutekeleza haki ya zaka. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kuwahimiza juu ya hii amali ya jihad, ala ukhbirukum bi khairi nnas wa sharri nnas, je, nisiwaeleze nani ndo bora katika watu na nani ndo alikuwa muovu kati ya watu? Qala inna min khairi nnas rajulan amila fi sabilillahi ala dhahri farasi au ala dhahri ba'iri au ala qadamihi hatta yatiyahu almaut. Mbora katika watu ni yule ambaye aliyetoka na farasi wake, ama ametoka na ngamia wake, ama ametoka kwa maguu yake, akaenda kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu mpaka mauti ikamfikia. Huu ndo mbora wenu. Kisha Rasul akasema, wa inna min sharri nnas, katika watu waliokuwa waovu zaidi, rajulan, mtu ambaye jarian, aliyekuwa shujaa, yaqra'u kitab Allah, na ni mwingi wa kusoma kitabu cha Allah, yani Quran, wala yar'awi ila shay'in min, yeye asoma kwa ulimi lakini hakuna mafunzo yafuata. Asoma Qur'ani kwa wingi lakini hakuna mafunzo anayofuata katika Qur'ani. Ar-Rasul akasema, wa inna min sharri nnas rajulan fajir, mtu muovu, mzinifu, mwizi, yaudhi watu, lakini kuna khairi moja yapenda kufanya. Khairi gani? Yapenda kuisoma Qur'ani kwa wingi, na hiyo Qur'ani hafati mafundisho yaliyokuwa katika Qur'ani. Katika baadhi riwaya alisemekana Rasul aliwazungumzisha akasema, ayuha nnas amma ba'd fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa awthaqu al'ura kalimatu taqwa wa khairu almilali millatu Ibrahim wa khairu sunani sunnatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashrafa alhadithi dhikrullah wa ahsana alqasasi hadha alquran wa khayra alumuri awazimuha wa sharra alumuri muhdathatuha wa ahsana alhadyi hadyu alanbiya wa ashrafu almauti qatlu alshuhada wa a'ma al'ama ad-dalalatu ba'da al-huda wa khayra al-a'mali ma nafa' wa khayra al-hadyi ma ittubi' wa sharra al-'ama 'ama al-qalb. Katika baadhi riwaya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, japokuwa baadhi ya ulama wameizungumzia kwamba hadithi hii haijasihi, lakini wasema kwamba alipofika Tabuk Ar-Rasul alianza kuzungumza na watu akamwambia, enyi watu, mjueni ya kwamba hadithi bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ahadi bora ni ahadi inayofungamana na takwa ya Mwenyezi Mungu, na mila bora ni mila ya Nabillahi Ibrahim, na sunna bora ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika mengi yaliyokuwa bora mtu atakana azungumzie au atumie ulimi wake ni kumtaja Mwenyezi Mungu, na anayetaka visa bora ataipata katika Qur'ani tukufu. Na mambo bora ni mtu kuwa ni mwenye kuwa na kauli na kukata shauri, na mambo mabaya ni mtu kuleta uzushi na mambo mapya. Na uongofu bora ni uongofu wa mitume, na kifo bora ni kifo mtu anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na aliyekuwa kipofu zaidi hakuna mshindaye kuliko mtu ambaye aliyekuwa ameongoka akatoka katika sirata almustaqim. Na amali bora ni ile amali yenye kunufaisha watu, na uongofu bora ni ile ambayo unaofuata, na upofu bora uliokuwa upofu uliokuwa mbaya zaidi Ni upofu si wa macho, lakini upofu wa moyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akakaa Tabuk muda wa siku 20. Na alipokaa pale kwa muda wa siku 20 hakupata adui aliyekuja kupambana naye. Na hizi siku 20 alikuwa pale, wengine husema 17, maadui ambao walikuwa wamejiandaa, sawaan wawe ni Roma au sawaan wawe ni makabila za Kiarabu zilizokuwa zimefungamana au ziliandikana mkataba na ahadi na Roma. Hakuna aliyekuja kupigana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi la watu 30,000 kwa muda siku 20. Ar-Rasul yawasubiri. Na katika hali hiyo Ar-Rasul alikuwa akichungwa. Katika nani aliyekuwa akimchunga zaidi? Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama ghazwati Tabuk qama min al-layli yusalli fajtama'a wara'ahu rijalun min ashabin yahrisunahu. Na Rasul usiku akipumzika kidogo alikuwa akilala akianza kuswali tahajjud, akiswali akiswali, na masahaba walikuwa wakimzunguka asije akatokezea mtu kwa giza. Wajua mchana akija Mroma utamjua, sio? Lakini usiku utamjua vipi? Walikuwa Rasul akienuka akiswali wamzunguka ili asitokezee mtu akaja akamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtihani mwingine ukaja, upepo mkali. Na kama mwakumbuka, upepo huu mkali ni mara ya pili katika jihadi yatokezea. Mara ya kwanza ilikuwa katika vita gani kama mwakumbuka? Atakayesema nina zawadi. Ahsan. Sasa sijui nikupe zawadi gani. Nitakupa dua na nitakupa maji ya Zamzam. Sawa. Barakallah. Ni vita vya Khandaq. Vita vya Khandaq. Allah alileta upepo. Kadhalika vita vya Tabuk, upepo ukatokezea. Tena upepo mkali. Ar-Rasul aliwaambia na kuwapa taarifa kwa mapema. Akamwambia leo siku giza itakapoingia upepo mkali itakuja. Qala sallallahu alayhi wasallam, ama innaha satahubu al-laylatu rihun shadid fala yaqumanna ahad waman kana ma'ahu ba'irun falyaqilhu fa'aqalnaha wa habbat ar-rih ash-shadid. Asema sahabi al-jalil kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitukanya akatuambia, usiku huu wa leo mujiandae na mukae vizuri, kwa sababu kuna upepo mkali utakapokuja kupiga upepo huu na utapita. Na upepo huu ikija, musipatikane mtu ambaye atakayeinuka, hata mtu mmoja asisimame. Mukae chini na mujidhibiti, na mangamia pia muwafunge miguu waweze kukaa chini. Asema ikaja wahabbat rihu shadid, upepo mkali ukaja. Qala faqama rajul, na mmoja katika watu wetu miongoni mwetu akafanya nini? Akasimama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema msifanye nini? Msisimame. Qala faalqathu bihabli at-tay, ikambeba upepo huo na ukamtupa sehemu ya mbali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya maji kwa kidogo akawa ni mwenye kupata kutumia maji vizuri. Na sisi Waislamu maji inapokuwa kidogo lazima tuwe wabunifu katika kutawadha. Katika kufanya nini? Kutawadha. Sasa watu 30,000 wakitawadha, maji itabakia? Na kila swala, japokuwa walikuwa wakichanganyisha dhuhur na asr na maghrib na isha, na kila swala. Kwa hivyo Rasul, na hii inaruhusiwa si katika vita peke yake. Ar-Rasul alipotawadha akawa haoshi mara tatu, yaosha mara moja peke yake. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi Tabuk idha tawadda Ghasala kullu udhwin min a'dha'ihi marratan wahida, mara moja, akiosha uso, akipanguza kichwa, akiosha mikono. Ar-Rasul alikuwa kama ilivyokuja katika hadithi Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk tawaddaa wahidatan wahida. Kwa hivyo Rasuli kabidi akitawadha tawadhe mara ngapi? Mara moja, akiosha mikono, akiosha miguu, akiosha viungo vyake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwapatia bishara. Ar-Rasul akawaambia, nimepata bishara kutoka Mwenyezi Mungu na hizi ni alama za kiyama. Akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, u'dud sittan baina yaday saa, hisabuni alama sita kabla kiyama haijasimama. Alama ya kwanza mauti, kufa kwangu ni alama ya kiyama. Kisha akawaambia thumma fathu baitil maqdis, na mujue ya kwamba Baitul Maqdis ikiingia katika mikono ya Waislamu basi mujue ni alama ya kiyama. Hasa hapo masahaba ikawa ni bishara kwao. Kwa sababu gani? Wako Sham, wamefika Tabuk, wamejiandaa kwa vita, jeshi ya watu 200,000, wao watu 30,000. Ar-Rasul asema msijali, itafika siku nchi yao yote ya Sham na Baitul Maqdis itaingia katika mikono yenu, na siku ikiingia Baitul Maqdis katika mikono yenu, basi mujue alama ya kiyama imepatikana na kiyama kimekaribia. Masahaba ridwanullahi alaihim ikawa ni bishara. Katika hali ya kuswali, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hayuko msikitini, akiswali swala za usiku ama akiswali swala za witr, katika hali ya kuswali alikuwa akiweka kitu mbele yake ili mtu akipita asipite mbele yake, apite mbele ya sutra. Na hii ni sunna ambayo watu wengi tumesahau. Asema Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila fi ghazwati Tabuk an sutrati al-musalli faqala kamuakhirati ar-rahl. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa juu ya sutra, mtu kuweka kitu mbele yake pindi anaposwali ili mtu akipita apite mbele ya hiyo alichoweka mbele yake. Asema al-Imam an-Nawawi, al-muakhiratu bi dhammi al-mim wa kasri al-kha, qala wa hiya al-ud alladhi akhir ar-rahl, ni kama kijiti ambayo huwekwa nyuma ya ngamia. Wasema wanadbu ila sutrati baina yaday al-musalli, na mmoja wenu akiswali mahali open ahakikishe aeke. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka sutra, ima akiweka fimbo akidunga chini, au saa zingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akichukua mkuki akidunga chini, ili mtu akipita asipite baina yeye na mkuki, lakini apite baada ile mkuki. Kadhalika hapa msikitini sutra waweza kutumia hivi vyuma ambavyo tutatumia kuweka kuswalia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kukaa, ilipofika usiku wa kwanza amelala katika mji wa Tabuk, Jibril akamjia akamwambia, leo usiku huu wa leo Allah amekupatia mambo matano ambaye hajawahi kumpatia mtume wake mwingine. You are the only prophet ambaye Allah amempatia wewe na umma wako. Wa hunaka bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Tabuk akramahu Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam bi'ita'ihi khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabla, akampatia khairi tano ambayo hajawahi kupewa mtume yoyote kabla yake. Rawa al-Imam Ahmad fi Musnadi wa Tahawi fi Sharh al-Mushkil hadithi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama Tabuk qama min al-layl yusalli, akiwa ameswali swala za usiku.
Fajtama'a wara'ahu rijalun min ashabi yahrisuna hatta idha salla wansarafa ilayhim. Na Rasul alikiwa ameswali swala za usiku, na masahaba walipomwona Rasul yaswali wakaja wakamzunguka kumlinda. Ar-Rasul alipomaliza kuswali akawaangalia wale masahaba zake wanaomlinda, ili hali ana furaha. Wansarafa ilayhim, akawaelekea na kuambia, laqad u'titu al-layla khamsan ma u'tihunna ahadun qabli, Allah amenitunukia hivi sasa, amenitumia ujumbe kutoka Jibril, amenipatia khairi tano hajawahi kupewa mtume kabla yangu mimi. Khairi gani? Nimalize, sio? Tayib. Wajua hii ndo darsa ya mwisho mwaka huu, sio? Tutafunga darsa, mimi Monday naanza leave. Kwa hivyo hii wacha tufanye tukirudi 2025, sio? Kwa hivyo hizi tano tupange ujana. Nitamalizia inshallah. Tayib. Madamu unaenda leave, wacha niwamalizie. Na hii ndo darsa yetu ya sira ya mwisho mwaka huu. Na naomba Allah tutakabalie inshallah. Tayib. Qala wama u'tihunna ahadun qabli, hakuna mtu aliyepewa kabla yangu. Ursiltu ila nnasi amma wa kana min qabli innama yursalu an-nabiyyu ila qaumihi. Asema jambo la kwanza, mitume waliokuwa kabla yangu walikuwa wakitumwa kwa watu fulani, lakini mimi nimetumwa kwa kila mtu. Ndio maana mtu hata asiyekuwa Mwislamu pale tuweza kumuita huu ni ummatu Muhammad. Wengine washtuka tukiona mtu asiyekuwa Mwislamu tukasema huu ni katika ummatu Muhammad, hawafahamu ni ummatu da'wa, ni umma ambao ar-Rasul ameamrisha wafikishie da'wa. Na hii ar-Rasul asema wakana min qabli inma yursalu an-nabiyyu ila qaumi, waliokuwa kabla yangu mitume walikuwa wakitumwa kwa watu wao peke yao. Amma ana qala ursiltu ila nnasi amma, nimetumwa kwa kila mtu. Kwa hivyo tuko na ummatu Muhammad aina mbili, ummatu da'wa wa ummatu istijaba. Kuna ummatu da'wa ambao hao ni wote, hata waliokuwa nje, Mayahudi, Wakristo, Mabaniani, maatheist, wenye kuabudu mashetani, washirikina, hao ni ummatu Muhammad, lakini ni ummatu da'wa. Kisha kuna ummatu Muhammad, ummatu istijaba, ambao waliomwitikia na wakasema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na ni mimi na wewe. Tuombe Allah tufishe katika khairi hii, na hawa ambao wako katika ummatu Muhammad, Mwenyezi Mungu awaongoze wamfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, ya kwanza hilo, la kwanza hilo. La pili akasema wanusirtu ala aladuwi birru'b, asema Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba maadui zangu pindi ninapopambana nao huniogopa kabla sijawafikia. Qala wakana walau kanat baini wa bainahu masiratu shahri mulia minni ru'ba, na lau wakisikia mimi niko mbali masafa ya mwezi mzima, bado wanakuwa na hofu wakiniogopa kwamba nitawafikia. Na hii ndo sababu ya nusra ya vita vya Tabuk. Rasul ambia I'm ready for you, njooni, lakini kila mtu yuko kando. La pili hiyo. La tatu asema wa uhillat li alghanaim, na mimi ghanaim au ghanima, ghanaim ni jam'a, ghanima ni mufrad. Mwenyezi Mungu amenihalalishia mimi ngawira. Ngawira ni pindi jeshi la Waislamu na sio kwa Waislamu wanapopigana, ile mali yao huitwa kama ghanima au ghanaim. Kwa lugha ya Kiswahili tutasema ngawira, kwa lugha ya Kiingereza tutasema bounties ama spoils, spoils, booties. Mimi nafikiri buti mwingine. Astaghfirullah. Najua viatu bwana, nyi akili yenu imeenda mbali. Tayib.
Bounty, spoils, war spoils, kitu kama hiyo, sio? Spoils of war. Kwa hivyo hii huitwa ghanaim, ngawira kwa Kiswahili. Hasa zamani mitume waliokuwa kabla Mtume Muhammad SAW sallam walikuwa hawaruhusiwi kuchukua ngawira. Taib, ikiwa wamewashinda maadui na mali iko pale, yaenda wapi kama hawaruhusiwi? Sikizeni, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa uhillat li alghanaim wa kana min qabli yu'adhimuna aklaha wa kanu yahriqunaha wa ju'il, asema waliokuwa kabla yangu walikuwa wakikatazwa wasikaribie, bali walikuwa wakiamrishwa wazichome, lakini mimi na umma wangu peke yetu tumeruhusiwa tuchukue ngawira. Allahu akbar, tapiga takbir. Ngapi hizo? Tatu. Ya nne, Rasul sallallahu alayhi wasallam asema waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura aynama adrakatni as-salah tamassahtu wa sallaitu wa kana min qabli yu'adhimuna dhalik inma kana yusalluna fi kanaisihim wa bi'ihim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema jambo la nne ambayo Allah amenipatia mimi na umma wangu, ardhi hii yote dunia nzima ni masjid, naweza kuswali. Wa tahura, sina maji, mchanga wote duniani naweza kutumia kufanya nini? Kuingia nayo tayammum, kujiandaa kwa ajili ya swala. Ama waliokuwa kabla yetu, swala ikifika hawaruhusiwi kuswali isipokuwa kanisani ama sehemu zao za ibada. Lakini hii ni hasa kwa ummatu Muhammad, kwamba hauna maji, nenda mchanga kokote, nenda hapa nje panguza. Hauna sehemu ya kuswali, airport umeenda, hawana sehemu ya kuswali, hawajaweka mswala kando, toa mswala wako swali pale pale. Hii ni hasa kwa ummatu. Ngapi hizo? Ya nne. Ya tano, wal khamisa hiya ma hiya qila li sal fa inna man qablaka sa'al. Asema ya tano ni ombi. Kila mtume wa Mwenyezi Mungu amepewa ombi moja, aombe anachotaka, anything anachotaka atapewa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, nikaambiwa niombe ninachotaka, chochote Muhammad wataka. Tuwafufue mamako na babako kuona we ni mtume, tumrudishe Khadija, sema unachotaka, uko na hii ofa na kila mtume amepewa, na kwa sababu ya uadilifu Allah na wewe pia tutakupatia, sema unachotaka. Ar-Rasul akasema, fa akhartu mas'alati ila yaumi al-qiyama fahiya lakum. Ar-Rasul akasema, ombi langu nimeliweka siku ya Kiyama na nimewekea nyinyi umma wangu. Fahiya lakum waliman shahida an la ilaha illa Allah, si kwa nyinyi ambao mnaonichunga peke yake na masahaba zangu, na kwa kila mtu aliyepewa la ilaha illa Allah, basi siku ya Kiyama nitamtetea mbele ya Allah. Allahu akbar. Neema sio? Kabila za Kiarabu hofu walikuwa nayo, mtu ametoka Madina kuja kupambana na sisi, wakasema hapa hatuwezi vita, wacha tuandikishane, tuwe marafiki. Kabila ya kwanza ikaja ya Waarabu, kabila ya pili Mayahudi wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hatutaki vita na wewe, sisi ndo tumeanza vita, tumeanza uchokozi, tumeandaa jeshi, lakini tunataka tuandikishane, tuelewane. Wakaja kabila ya Aila na kabila ya Jarbao na Udhruj wa Mayahudi, wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakakaa. Ar-Rasul akamwambia, karibuni, mwatakaje? Tuelewane, mwataka vita? Sema hatutaki vita. Tutajua zaidi darsa inayokuja, sivyo? Kwa Kwa hivyo inshallah the next darsa itakuwa 2025. Mwenyezi Mungu akitujalia, tumefunga darsa yetu ya mwaka huu na tutaendelea na vita vya Tabuk.